Vifungo vitoke katika maisha yako. Ondoka, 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 toka! Chia tumbo lake, chia, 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 chia tumbo lake, chia tumbo lake, chia tumbo lake kwa jina la moto tumboni, moto tumboni. Kuna kubaki hapa, huwezi kumng'ang'ania. Chochote mlichomlisha kitoke, kitoke.
Wakanichoma sindano 21 kwa ajili ya kuharibu ujauzito utoke ili mimi nipone. Mizizi miwili mirefu ina matope. Matope kabisa, nimegusa na mkono wangu hivi ni matope kabisa. Na ni mizizi miwili, yani ni mti hivi wenye mizizi mizizi hivi. Nilisikia tu maombi kwenye redio, lakini mimi nilikuwa sina imani. Tukapewa namba, tukapiga simu kwa mchungaji, mchungaji akasema njoo. Nikaja siku ya Alhamisi wanafanya usafi. Mchungaji akaja, alikuwa hayupo, akanifanyia maombi, nikatoka hapa ni mzima, sijakwenda hospitali nyingine wala sijakwenda kwenye maombi kwa mtu mwingine.
Mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki maalum ambacho tunalenga kuzungumzia kuhusiana na siku maalum ya kuwapongeza wachungaji kwa mujibu wa kalenda kanisa la Tanzania Assemblies of God ambalo linafahamika kama Pastors Day. Kila inapofika Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 12 kila mwaka, basi hii siku maalum inakuwa ya kuadhimisha, ya kuwapongeza wachungaji, kuwapatia zawadi na kutambua mchango wao katika utumishi wa Mungu kwa kanisa la mahali pamoja. Jina langu naitwa Raymond William, na siku leo tutazungumza na baadhi ya waumini kutoka kanisa la TAG Petrin Revival Center, kanisa ambalo lipo halmashauri ya mji wa Babati, mkoa wa Manyara. Na hapa nipo na moja kati ya washirika wa kanisa lile, lakini pia ni kiongozi wa kanisa lile kwa upande wa mzee wa kanisa. Atakwenda kujitambulisha jina lake ni nani, na tutazungumza baadhi ya mambo kuhusiana na Pastors Day na namna ambavyo wanamfahamu mchungaji wao ambaye hivi sasa ni askofu wa jimbo la Babati mkoa wa Manyara, Askofu Sulle. Ni kukaribishe mama, habari za wakati huu?
Habari za wakati huu ni nzuri. Namshukuru Mungu ambaye amenipa neema ya uzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unaendeleaje na majukumu ya kila siku?
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Mungu ananipigania na kunitetea katika neema ya wokovu.
Amina. Ni kukaribisha ujitambulishe kwa ufasaha ili watazamaji waweze kukufahamu. Tupo na nani siku ya leo?
Amina. Ndugu watangazaji, watazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Ni wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu mimi naitwa Yuvina Kweka, au kwa jina lingine ni Mama Anita. Ni mtumishi katika kanisa la Petrin Revival Center Manyara Petrin pale. Ni mzee wa kanisa.
Asante sana. Na vile ambavyo mama amejitambulisha, ni mzee wa kanisa kutoka kanisa la PRC halmashauri ya mji wa Babati mkoa wa Manyara. Mama, tuanzie hapa. Naamini kwamba unaufahamu kuhusiana na siku hii ya Pastors Day ambayo inaadhimishwa kila Jumapili ya kwanza mwezi wa 12. Kwako wewe kama mzee wa kanisa, hii siku naamini kwamba sio mara yako ya kwanza kuiadhimisha, umekwisha kuiadhimisha mara nyingi sana. Unaifahamuje?
Naifahamu hii siku ya kuwatambua wachungaji na kazi zao. Na hii siku tumeifanyia maandalizi na tunafanyaga vyema sana, kwa sababu ni kazi nzuri ambayo watumishi wanaifanya. Kwa hiyo ni vyema kuwapongeza. Ndio.
Kwako wewe ni mara ya ngapi unaisherehekea hii siku?
Hii siku nimeisherehekea kama mara mbili. Kwa huyu mchungaji ambaye tunaye sasa ambaye ni askofu. Ndio.
Turejee kwenye hii siku ya Pastors Day, na naamini kwa mwaka huu pia kuna namna ambavyo kama kanisa mmejipanga namna ya kupongeza mchungaji wenu Askofu Sulle na kanisa kwa ujumla. Ninyi mmejipangaje kuelekea hii siku?
Kwa kipindi hiki na kwa mwaka huu tumejipanga kitofauti kabisa, tofauti na mwaka jana. Yaani kwa mwaka huu tumejipanga kwa muda wa kutosha na tunafanya kwa ukubwa zaidi na kwa upana zaidi, maana tumetambua utumishi kwa ukubwa zaidi na kwa upana. Ndio. Kwa hiyo tumejipanga sawa sawa.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Turejee kwa mchungaji Askofu Sulle. Kwako wewe mchungaji Askofu Sulle ana mchango gani ambao umeuweka kwenye maisha yako binafsi, maisha ya kiroho na kanisa kwa ujumla?
Mchungaji Gabriel Sulle tunamtambua kwa kazi yake ambayo anaifanya. Zaidi sana mimi binafsi wakati nilivyomjua Askofu Sulle wakati akiwa mchungaji, nilimjua kwa jinsi ya rohoni. Nilimuona kipindi fulani cha nyuma sana miaka iliyopita kwenye mkutano wa makanisa ya mahali pamoja uliofanyika uwanja wa Kwaraa miaka hiyo. Ndipo aliposimama akapewa nafasi ya kufungua ule mkutano mkubwa wa makanisa, wa umoja wa makanisa. Ndipo hapo nilipomfahamia ndani ya moyo wangu. Ile alivyosimama tu akaanza kufanya maombi, kuna kitu kilinigusa ndani kwamba huyu mtumishi ana kitu kikubwa ndani yake Mungu alichokiweka.
Mpaka sasa hivi ni sifa gani ya kipekee ambayo umeiona kwa Askofu Sulle? Una kabisa hii ni sifa ya kipekee ambayo nimeiona kwake.
Yaani sifa ya kipekee ya utumishi wa mchungaji Gabriel Sulle ambaye ni askofu wa sasa wa Babati ni kwamba ni mcha Mungu, ni mtu anayependa maombi sana, ni mtu anayeombea watu, hapendi watu wakutane na changamoto nzito za mapepo, waliofungwa, wenye shida mbalimbali, huwa inamuumiza ndani. Kwa hiyo anachukua muda mrefu sana kukaa kwenye maombi kila wakati kwa ajili ya kupambana na hizi hali za kuwasaidia watu wenye changamoto hizo za mapepo, magonjwa. Kwa hiyo anakaa mbele za Mungu kwa muda mrefu kwa maombi kwa ajili ya kuwasaidia watu ili Mungu aweze kuwafungua.
Labda naamini kwamba kwenye ibada za Jumapili na nje hata ibada za Jumapili amekuwa ni mlezi kwako, mlezi wa kiroho, ni baba pia.
Ndio.
Ni masomo gani ambayo unakumbuka hili somo sintolisahau kutoka kwa mchungaji Sulle ambalo labda ulishawahi kulisikia akilifundisha?
Amina. Nalolifahamu sana ambalo mimi nalipendaga ni kuhusu ujazo wa Roho Mtakatifu. Hili somo anapenda kulitumia sana ili watu waweze kujitawala na kutumia hizi nguvu za Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuwasaidia kwenye wokovu wao. Unajua ukijazwa na Roho Mtakatifu una uwezo wa kufanya hata kujiombea mwenyewe, una uwezo pia kusaidia wengine, una uwezo wa kushuhudia, una ujasiri. Ndio maana nimelipenda hilo somo sana, na mi huwa linanitia nguvu ya kuendelea mbele katika wokovu.
Okay. Turejee kwenye hii siku ya Pastors Day. Kwako wewe kama mzee wa kanisa, unaona umuhimu gani wa kuwepo kwa hii siku ya Pastors Day?
Hii siku ya Pastors Day ni siku ambayo naona ni muhimu mno. Tena tunaingojea kwa hamu kubwa kweli kweli, kwa shamra shamra na shangwe kubwa, kwa sababu yani huyu mtumishi wa Mungu kazi anazozifanya ni kubwa mno. Yani hata ikiwa ni mara moja kwa mwaka, ingeongezwa hata ikawa mara mbili, ningeona ni vyema, kwa sababu wanafanya kazi kubwa sana walioitiwa na Mungu, na wanafanya kwa moyo wa dhati wa kujitolea.
Okay. Wewe binafsi, mbali na kanisa, ulishawahi kuwa na wazo au kusikia tu msukumo ndani yako kwamba acha nimpongeze mchungaji mimi kama mimi, tofauti na hii siku ya Pastors Day na kanisa kwa ujumla, wewe kama wewe?
Ndio, inanitokeaga. Na nampongeza binafsi.
Na kitu kikubwa ambacho ile kifanya?
Hapana, sijafanya kitu kikubwa kwa kukiweka hadharani, lakini huwa nampongeza tu binafsi pale ninapowiwa ndani ya moyo wangu. Ndio.
Ukipata nafasi sasa hivi ya kusema sasa unamwandikia mchungaji wako ujumbe mzuri wa hii siku ya Pastors Day, ungemwandikia ujumbe gani?
Ningemwandikia ujumbe unaosema hongera sana baba yetu kwa kazi njema unayoifanya katika kanisa letu la PRC, kwa matendo makubwa ambayo yanafanyika kwa sasa na tunayaona dhahiri katika kanisa letu na nguvu za Mungu zinatembea. Ningemwambia hongera sana baba kwa kazi njema, na Mungu azidi kukutia nguvu na kukupa maisha marefu.
Kuna kitu ambacho nafikiri wewe ni moja kati ya uongozi wa kanisa lile. Kama kanisa, kitu ambacho mnatamani kwamba siku moja tuje tufanye kitu kikubwa sana kwa sababu ya mchungaji wetu. Unashawahi kuwaza?
Tulishawahi kutamani sana kipindi cha nyuma kufanya jambo kubwa kweli kweli. Tukalizingatia. Hatujalifanikisha, lakini tuna nia nalo na tunatamani tuweze kufanya kitu kikubwa sana. Tulishashirikishana tufanye kitu kikubwa kwa ajili yake. Na tunaamini tutaweza.
Katika kuhitimisha mazungumzo yetu kwa sasa hivi, kwa mtu ambaye sasa ndo mara ya kwanza anamsikia Mchungaji Gabriel Sulle, unamuelezeaje ili mtu aweze kumfahamu Mchungaji Gabriel Sulle?
Mchungaji Gabriel Sulle ni mtu mkarimu, anawapenda watu, anapenda kuwasaidia watu wenye shida mbalimbali, anapenda kukaa na watu kwenye mazungumzo na kuhojiana nao kwa habari ya changamoto wanazokutana nazo. Alafu ana moyo wa huruma, alafu ni mtumishi ambaye anakaa na watu wa ngazi zote, abagui. Ukikuta kwenye vijana yuko nao, ukikuta kwa watoto yuko nao, ukikuta kwa kina mama, kila mahali. Ni mtu mwenye moyo wa shukurani na moyo wenye kutamani watu watembee katika njia ya Mungu, waongozwe na Roho Mtakatifu na Yesu akikaa mbele yao. Na zaidi sana ana huruma kwa watu wanaoteswa, nguvu za mapepo, majini, wanaosumbuliwa na magonjwa sugu. Anawiwa moyoni, roho yake inauma sana kwa ajili ya hao watu. Ndio maana anakuwa anawakaribisha sana ili Mungu aende akawafungue na kuwasaidia.
Mimi ni kushukuru sana kwa namna ambavyo umemzungumzia Askofu Sulle, lakini pia na hii siku ya Pastors Day. Mtazamaji, ni mmoja kati ya viongozi wa kanisa la PRC, kanisa ambalo lipo halmashauri ya mji wa Babati mkoa wa Manyara, ikiongozwa na Askofu Gabriel Sulle. Jina langu ni Raymond William. Bado tupo katika mazungumzo haya kuzungumza na baadhi ya waumini, kuzungumzia hii siku maalum ya kuwapongeza wachungaji, kuwapatia zawadi na kusherehekea kama ibada maalum kutambua uwepo wao na huduma ambayo wanaifanya kwenye nyumba ya Mungu. Mazungumzo yetu tuanzie hapa kwenye siku hii ya Pastors Day. Kwako wewe, kwa mtazamo wako, hii siku unaifahamuje?
Siku ya Pastors Day ni siku ambayo imeandaliwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God kwa ajili ya jambo moja tu kubwa, kuwatambua watumishi wa Mungu ambao wanatumika katika maeneo mbalimbali, kuangalia changamoto wanazozipitia na pia kuwatia moyo kulingana na zile changamoto wanazozipitia katika utumishi.
Kwako ina umuhimu gani hii siku?
Siku hii ni ya muhimu sana, hasa kwa sisi watumishi wa Mungu. Unakuta wakati mwingine kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka unakuwa katika majukumu ya kihuduma. Sasa wakati huu wa mwisho wa mwaka kanisa lilipendekeza kwamba pawepo na walau muda mfupi ambapo watumishi wa Mungu watapumzishwa na kutambuliwa huduma walioifanya kwa mwaka mzima. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, kwamba ni hali ya kuwatambua watumishi wa Mungu na kutambua mchango wao na kuwapa muda kidogo wa mapumziko na kutafakari nini wanaanza kwa msimu mwingine au mwaka mwingine ulioko mbele.
Kwa utumishi wa wachungaji, mbali na majukumu ambayo wengi tunayafahamu kwenye nyumba ya Mungu, ni kazi zipi unahisi kwamba wachungaji wanazo wanazifanya ni nzito ambazo sisi wengine hatuzijui kama waumini na hatujui ule mzigo ambao labda mchungaji anao?
Kazi ya kihuduma kwa ujumla tu ni nzito, na wakati mwingine kuna mambo mengi ambayo watumishi wanapitia. Kuna maombi, wakati mwingine hakuna kulala, ni maombi, wakati mwingine umelala unaamshwa, mchungaji kuna jambo fulani tuombee na nini. Kwa hiyo ni kazi ambayo haina muda wa kupumzika au kusema nimepata likizo na kupumzika, hapana. Muda wote upo kazini wakati wote. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba huwezi kumkuta mtumishi ameacha huduma ameingia kwenye majukumu mengine, labda utafutaji wa pesa au kafungua biashara fulani ambayo yuko busy nayo, lakini busy yeye yuko muda wote kwa ajili ya huduma ile alionayo. Kwa hiyo ni hali hiyo ambayo muda wote unakuwa uko busy kwa ajili ya kazi ya Mungu na huna muda hata kuangalia wakati mwingine hata mambo yako binafsi. Kwa hiyo hiyo ndio inapelekea kwamba kwa wakati mwingine kuna ugumu, kuna mambo mengine ya kifamilia ambayo yamkini ungepaswa wewe uwajibike 100%, lakini unaacha kwa sababu ya kazi ya Mungu, ili kazi ya Mungu iendelee. Lakini Mungu naye ni mwaminifu, wakati mwingine unaweza kujikuta unaacha ya kwako unafanya ya Mungu, Mungu naye anaingilia katika yale ya kwako, anakupa njia wepesi namna ya kuweza kutatua matatizo.
Sawa sawa. Kwa upande wa waumini wa kanisa la PRC na waumini wa kanisa la TAG, wana nafasi gani katika kuhakikisha kwamba wanatengeneza uhusiano mzuri na ukaribu na wachungaji?
Jambo la msingi kwanza lazima watambue huduma ya mchungaji. Na kama wanatambua huduma ya mchungaji itakuwa ni rahisi namna gani ya kuweza kumsaidia mchungaji katika ile huduma alionayo. Wakati mwingine unakuta mchungaji ana huduma nzito na ni kubwa, lakini washirika wanakuwa ni kama watazamaji wa ile huduma. Au sio hawashiki ile, yani part and parcel, yani tuseme ile moja kwa moja kuwa kama vile washirika wanahudumu pamoja na mchungaji, kwa sababu washirika nitakiwa wawe bega kwa bega na mchungaji kwa ajili ya yale maono alionayo na kwa ajili ya huduma alionayo. Kwa hiyo jinsi huduma inavyokuwa, na wao lazima wajue namna gani ya kuihandle ile huduma. Kwa wakati mwingine unakuta mchungaji anaachiwa mzigo mkubwa, washirika wanakuwa na mambo yao, hawana muda na mchungaji kuuliza nini tufanye kwa wakati gani. Kwa hiyo lazima wawe na macho ya kiroho zaidi kuangalia na kula ile huduma ya mchungaji alionayo.
Turejee kwa mchungaji kiongozi wa kanisa la PRC Gabriel Sulle, askofu wa TAG jimbo la Babati. Unamfahamuje wewe kwako na umefanya naye kazi kwa muda gani?
Mchungaji Gabriel Sulle ambaye ni askofu wetu wa jimbo letu la Babati mjini, mimi nimemfahamu tangu muda kidogo, kuanzia mwaka wa 2012 wakati alipokuja hapa mjini Babati kuanzisha huduma. Alianza katika hali ya chini sana, maeneo ya majengo ya zamani. Kuna mahali sehemu moja panaitwa Kishali Bar. Zamani palikuwa na bar pale. Ni maeneo ya Uswahilini sana ambayo watu wengi walikuwa wanaona pale ni pagumu sana kwamba huwezi kuanzisha huduma. Lakini mchungaji kwa kweli alianzisha huduma katika mazingira ambayo ni magumu sana. Alikuwa hana vyombo, hana nini. Washirika, nakumbuka washirika wa kwanza tulikuwa kama washirika watatu wanne hivi. Tulikuwa na fomu mbili tu pale na spika moja ndogo. Tukaanza pale, yani chini kabisa. Hakuna nini, hakuna nini, hata maiki kulikuwa hakuna. Lakini tulianza hivyo na mimi nilikuwa kama mshirika wake wa tatu pale, nikakuta washirika wengine wawili. Na mimi nikajoin pale nikawa mshirika wa tatu. Tukaanza pale huduma hapo Kishali Bar, majengo ya zamani.
Okay. Mtu ambaye hamfahamu ndo anamsikia hivi sasa hivi. Kwako wewe, tokea uanze kufanya naye kazi mpaka sasa hivi, ni mafundisho gani ambayo hutoyasahau na unaona yalibadilisha maisha yako ya kimwili na ya kiroho kutoka kwa mchungaji Sulle?
Kwanza kitu ambacho nimejifunza kwa mchungaji Sulle ni mchungaji ambaye kweli jumbe zake ni za tofauti sana. Kama unafuatilia jumbe zake ni za tofauti sana, yani anaweza ukafahamu ukasoma neno kwa namna fulani, lakini yeye jinsi atakavyolielezea na kulichambua, Mungu amempa na ni upeo mkubwa sana wa kuweza kuyachambua maandiko. Na mafundisho yako mengi ambayo mchungaji Sulle amefundisha, na siwezi kuyachukua yote, lakini kila fundisho kwa wakati wake limekuwa na sehemu kwenye maisha yangu. Na nimemwona Mungu pia kwa jinsi anavyomtumia mchungaji. Na mimi pia amenisaidia katika huduma pia, kwa sababu mafundisho ya mchungaji Sulle kwa kweli anatia mkazo katika kufundisha na anaelekeza. Wakati mwingine anaweza akasema anafundisha, lakini Roho wa Mungu akimujia anaweza kaja akahubiri. Hiyo kwa sababu alikuwa ni mwinjilisti. Wakati mwingine anaingia kwenye kuhubiri na kukazia. Kwa hiyo mahubiri yake kwa kweli, mafundisho yake ni mazuri sana. Labda naweza kusema kuna fundisho moja ambalo siwezi kulisahau. Ni alifundisha kwa habari ya hebu tamani kuona kama Mungu anavyoona. Yani Mungu anaona nini na wewe uone hivyo kama Mungu anavyoona.
Okay.
Yani hilo fundisho halijatoka kichwani mwangu, wakati mwingi linatia nguvu kwamba hata unapofanya huduma, hebu muone Mungu anataka kufanya nini kwa ajili ya hiyo huduma anayoifanya. Kabisa ni jambo la msingi sana.
Ukapata nafasi ya kuzungumza maneno, baadhi ya maneno kumuhusu mchungaji Sulle, kumwambia sasa katika siku hii ya Pastors Day, ungempongeza kwa lipi na kwa maneno yapi?
Mimi ningempongeza tu kwa jinsi anavyofanya kazi na kwa jinsi ameutoa muda wake kwa ajili ya Injili. Kweli Mungu aendelee kumtia nguvu, aendelee kumuimarisha, ampe maono makubwa zaidi katika huduma alionayo, ili afanye vizuri zaidi. Najua anatamani ndani yake, naona kuna kitu anataka kufanya kikubwa zaidi. Lakini naomba Mungu ambariki kwa ajili ya hilo ili afanye vizuri zaidi, asivunjike moyo katika huduma. Kwa sababu wakati mwingine huduma inapita katika nyakati tofauti tofauti. Lakini jambo la msingi sana aendelee kudumu katika maombi. Na ningemshauri kama ningekuwa naye hapa kwamba wakati mwingine Mungu akikuinua basi endelea na wewe kunyenyekea chini. Endelea kunyenyekea chini kwa sababu ukijiinua zaidi Mungu atakushusha. Kwa hiyo endelee kubaki chini na Mungu awe juu zaidi, itamsaidia.
Asante sana. Kuna kijana mwingine hapa ambaye ni moja kati ya waumini wa kanisa la PRC, na tupo kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kuhusiana na siku hii maalum ambayo tunaelekea kuiadhimisha Jumapili ya kwanza mwezi wa 12. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, ndugu mtangazaji, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari za uzima?
Nzuri sana, namshukuru Mungu. Amen.
Karibu jitambulishe kwa ufasaha, mtazamaji akakufahamu zaidi.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Jeremia Nikodemo.
Bwana Jeremia, tunazungumzia kuhusiana na Pastors Day ambayo ipo mbele yetu. Kwako wewe kama kijana na mtu wa Mungu, hii siku ya Pastors Day kwako ina umuhimu gani na unaifahamuje?
Asante sana mtangazaji. Siku kama hii ya leo au siku kama hii ya leo tunayoendea ya Pastors Day ni siku muhimu sana na ni siku nzuri, ni siku nyeti sana kwa watumishi wa Mungu. Nizungumzie kwa ujumla, ni siku nzuri sana. Wanastahili wapate pumziko fupi, lakini pia wanastahili watiwe moyo angalau na wapendwa, nizungumzie kama washirika walioko karibu nao, waendelee kumtia moyo, pia waendelee kumpongeza kwa sababu mwaka mzima kwa kweli wamepigika na kazi ya Mungu, wamemtumikia Mungu kwa moyo. Na mimi niendelee kusema kwamba watumishi wa Mungu muendelee kumtegemea Mungu na Mungu aendelee kuwaonekania.
Kwako wewe ni sababu ipi ambayo unaona kabisa hii sababu ni kubwa na ya msingi mimi kumpongeza mchungaji wangu kwenye hii siku?
Mimi kama mimi navyoona umuhimu mkubwa sana ya hii siku nyeti na nzuri ya Pastors Day. Kwa mimi kama mimi navyoona, navyosema wanastahili. Kwa mimi kwanza alivyonitoa kama kijana, si unajua mambo ya kijana ni mengi sana. Vijana yeye kama wachungaji huwa wengi sana wanakuwa wako besi sana na vijana. Mchungaji wangu mimi Gabriel Sulle, nizungumzie kama nimtolee kama mfano katikati ya wachungaji. Yeye amekuwa karibu sana na mimi, na nizungumzie kama mimi kama kijana alikonitoa, nikukuhadisia ni kwamba muda hautatosha. Alinitoa sana mbali hadi nikamjua Mungu na nikaendelea kusimama na Mungu. Ndio maana nasema wanastahili kwa sababu ya kule alikonitoa mimi.
Okay. Ni sifa gani ya kipekee ambayo mchungaji Sulle anayo na kupitia hii sifa unaona kabisa kwamba yuko tofauti na watu wengine?
Asante. Sifa ambayo naiona kwa mchungaji wangu au kwa Baba Askofu Gabriel Sulle, sifa ya kwanza nizungumzie, yeye ni mtu wa watu. Yaani ni mtu wa watu kwamba ana upendo sana na watu aina mbalimbali. Inafika wakati anakaa na vijana, anawashauri, anakaa kina mama, anawaambia namna ya kumtumikia Mungu. Kwa watoto pia tunampata yupo. Kwa ujumla kwa watu wote anawapenda. Na pia kitu kingine, sio mtu wa kukaa na huduma, sio mtu wa kukaa na huduma peke yake. Anapenda kuambukiza ile huduma ya kimungu kwa watu wengine. Mfano mzuri pale kanisani kwetu, yeye angekuwa mtu wa kung'ang'ania kile ambacho alichopewa na Mungu, tuseme labda yeye kama akienda sehemu nyingine au akitoka au kisafiri, kanisa lingerudi kidogo nyuma hata kiimani. Lakini kwa issue ya huduma ninaona kanisa amelijengea sana, hata kama hayupo, kazi inasonga mbele na Mungu tunaona anatembea, anahudumia watu. Mfano mzuri kwa ambao sisi ambao tuko nao karibu sana, wakati mwingine unasikia, unajua kwamba baba kachoka, nakwambia fulani, kipindi iko mikononi mwako, nendeni mkapige kazi ya Bwana. Tunakuwa tuko tayari kwa sababu tumejengwa katika misingi nzuri ya imani inayompendeza Mungu pia.
Hii siku ya Pastors Day ni mahususi kwa sababu ya kuwapongeza wachungaji na kuwatia moyo pia na huduma. Kuna watu huenda wakawa na mawazo tofauti kwamba labda katika sikukuu zingine, labda za idara mbalimbali, labda tunampongezaga. Wewe unaweza kumuelezaje mtu akauelewa umuhimu wa hii siku ambayo imetengwa?
Asante. Ile siku ya Zile siku za idara zile siku za idara sio nyeti sana kama hii ya Pastors Day. Ile ni siku tu za kawaida ambazo kanisa letu lina utaratibu ya kuwapongeza, lakini siku ya Pastors Day mwezi huu wa 12 mwanzoni ni siku nyeti sana kwa ajili ya wanapomaliza mwaka wawe na furaha, wanapomaliza mwaka wakae katika hali ya kupumzika. Iko namna hiyo.
Wewe binafsi ulishawahi kufikiri ama ulishawahi kumpongeza binafsi wewe kama wewe, tofauti na kanisa, kumpongeza mchungaji wako kwamba sasa nimekuja nifanye hili jambo, kumshukuru, kumpongeza, kumtia moyo na huduma anayoifanya, wewe binafsi?
Kwa mimi binafsi nakumbuka nishawahi kumuona, nishawahi kumfikia mpaka nyumbani kwamba baba, kuna hili naomba lipokee. Nishawahi kufanya hivyo. Kama sikosei ni mwaka jana, sio mwaka huu, mwaka jana mwezi wa 5, mwezi wa 6 nilifanya hivyo.
Nikakupa nafasi sasa hivi kumwandikia ujumbe mfupi wa maandishi ya kumpongeza mchungaji wako, utaandika ujumbe gani?
Ujumbe ambao nitamwandikia baba, nitamwambia baba, tunakupenda sana, hongera sana kwa kazi ya Mungu. Ndio.
Asante sana kwa namna ambavyo unamfahamu mtumishi. Kwenye kumalizia, wewe binafsi naamini kwamba upo kwenye idara ya vijana pia. Mmejipangaje sasa kuelekea siku ya Pastors Day?
Asante ndugu mtangazaji, namna ambavyo tulivyopanga, tumejipanga kwa kishindo kikubwa sana. Hasa vijana tumejipanga kwa sababu baba yuko bega na sisi, na vijana huwa tumejitoa sana kwa ajili ya kusimama na baba. Baba alivyokuwa karibu na sisi, ndipo vijana tunavyosimama kwenye huduma ya mchungaji. Tumejipanga kwamba tuendelee kumshika mkono na tumpongeze zaidi, lakini zaidi na zaidi tumejipanga kwa ajili ya kumwombea. Amen.
Asante sana.
Asante, barikiwe.
Amen.
Amen.
Tumekuwa na wakati mzuri wa kuizungumzia siku hii maalum ya Pastors Day, siku ambayo tunaiendea na hufanyika kila mwanzo wa mwezi wa 12, inamaanisha Jumapili ya kwanza mwezi wa 12 kila mwaka, ikilenga kuwapongeza wachungaji na kuwatia moyo kwa sababu ya huduma ambayo wanaifanya. Tumemsikia mzee wa kanisa kutoka PRC, lakini pia mchungaji msaidizi kutoka kanisa la PRC pamoja na moja kati ya waumini au kijana kutoka kanisa lile, namna ambavyo wameelezea siku hii ya Pastors Day, lakini pia namna ambavyo wamemuelezea mchungaji wao na kumpongeza pia katika huduma ambayo anaifanya. Mimi naitwa Raymond William na nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi, na wewe ambaye pia unatufuatilia hivi sasa, usiache kumpongeza mchungaji wako popote pale ulipo, hata nje ya siku hii ya Pastors Day. Uwe na desturi ya kumpongeza mtumishi wa Mungu katika ile kazi anayoifanya na katika nyumba ya Bwana. Kwa niaba ya crew nzima ya JMC Media ambao wamefanikisha mahojiano hayo kwa uzuri na kukufikia hapo ulipo, Paul Jackson Liliu pamoja na Ramadhani, tunakutakia wakati mwema na usiache kuendelea kutufuatilia.